Habari ndugu msikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Leo nataka nizungumzie faida za kuolewa. Tuangalie kwanza thawabu anazozipata mwanamke kwa ajili ya kuolewa. Kila jambo analofanya nyumbani kwake huandikiwa thawabu na sadaka. Ukimwangalia mume wake na akacheka akafurahi, huandikiwa sadaka. Akistarehe naye mume wake huandikiwa thawabu mpaka waoge. Akibeba mimba mwanamke huyo huandikiwa thawabu mpaka ajifungue. Siku hiyo amezaa hufutiwa dhambi zake zote, japo ni nyingi kuliko bahari. Allahu Akbar. Mwanamke mwenye kutekeleza haki za mumewe, Mtume alimsifu katika sifa ya nne. Mwanamke mwenye dini, na mwanamke mwenye dini si yule anayejua kusoma sana Qur'ani au Biblia, wala sio yule ambaye amehifadhi sana Qur'ani, wala si yule ambaye anajua kadhaa wa kadhaa kuhusu ndoa katika dini au katika maisha, bali ni yule mwanamke mwenye kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu na za Mungu wake na za mume wake. Mtume alisema, akiswali mwanamke sala zake na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akamtii mume wake, ataingia peponi kwa mlango wowote autakao. Pia huombewa msamaha na viumbe vyote, ndege wa angani, samaki wa baharini, malaika wa mbinguni, vyote vinamwombea msamaha mwanamke huyo. Hadithi ya pili ikasema, mwanamke atakayefua nguo za mume wake hupandishwa daraja mara 1000, anasamehewa madhambi yake 1000 na anaandikiwa thawabu 1000. Leo hii dada, mama, wake zetu wamechukua nguo za waume zao wanawasukumia wafanyakazi wafue. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizo ndo thawabu wanazozipata kina mama. Wewe uliyekuwa kwenye ndoa, jichukulie thawabu hizi. Wewe ambaye haupo kwenye ndoa, tufanye nini au tufanye hima tuingie ili nasi tuzipate hizi thawabu? Usichague mume kisa hana gari, nyumba, fedha, ndo iwe thawabu ya kukataa. Ndoa ni stara, na stara ya mwanamke ni kuwa na mume wake. Kama umeupenda ujumbe huu, basi naomba usikilize tena, urudie tena na share na madada, mama, wake wako, ili wapate kutambua wao ni wa thamani kiasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa haya machache niliyokuambia kwa leo, naomba ulike peji hii ili uweze kupata masomo mengi kadiri unavyoweza kupata muda. Asante.